Ndugu washiriki, sambamba na zoezi hilo, Tume inaendelea na harakati za uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Tume inaendelea kupokea maombi ya wapiga kura wanaohamisha taarifa zao kutoka eneo moja la wapiga kura kwenda eneo jingine kwa mujibu wa sheria, kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa kupitia kwa jamaa karibu wa wahusika, pamoja na kuhudumia wapiga kura waliopoteza au kuharibikiwa na vitambulisho vyao. Ndugu washiriki, ili kupata uelewa mzuri kuhusiana na zoezi la uandikishaji linalotarajiwa kufanyika, mada mbili zitawasilishwa ambazo ni ya kwanza, taarifa na utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili, na mada ya pili ni nafasi ya sheria katika uandikishaji wa wapiga kura. Tunakuombeni nyote muwe wasikivu wakati wa uwasilishaji wa mada hizo. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru vyama vya siasa na asasi za kiraia kwa kushiriki zoezi la uandikishaji kwa upande wa Pemba kwa kuleta mawakala na kutoa waangalizi pamoja na kutoa maoni yao katika kufanikisha zoezi hilo. Aidha, tunavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushiriki vyema katika zoezi hilo na kupelekea zoezi hilo kufanyika katika hali ya amani na usalama. Tunatarajia kuwa mashirikiano kama hayo kutoka kwa wadau wote yatapatikana katika zoezi linalotarajiwa kufanyika Unguja ili kujenga mustakabali mzuri katika masuala ya demokrasia na uchaguzi. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi kupitia kikao hiki inatangaza rasmi kauli mbiu ya uchaguzi ya mwaka huu kuwa ni kura haki yako, amani wajibu wako. Kura haki yako, amani wajibu wako. Hiyo ndo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tume inawaomba wananchi na wadau wote wa uchaguzi wa Zanzibar kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.